Na shirika la KWS lipo mbioni kuhakikisha kwamba idadi ya faru nchini imeongezeka kutoka 2100 hadi 3900 ifikapo mwaka 2050 kupitia juhudi za kuongeza makazi yao huko Tsavo Magharibi kutoka kilomita 92 mraba hadi kilomita 3000 mraba. Kulingana na KWS, mradi huu pia utatoa nafasi ya ajira 18,000 kwa wakazi, huku jamii ikihimizwa kuunga mkono uhifadhi wa faru, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi ama kutoka Tsavo Magharibi huko Mtito.
Many a times we have seen policies are being developed to just handle young girls, but these young girls are not meaningfully engaged in these processes. So it is on this regard that through the Girls Summit, with these 500 young girls, we are going to come up with a communique that this is the voice of girls within the Coast region on issues that affect them, affect us, ranging from mental health, climate change, sexual reproductive health, and among livelihood and economic empowerment.
Naam, shirika la KWS lipo mbioni kuhakikisha kwamba idadi ya faru nchini imeongezeka kutoka 2100 hadi 3900 ifikapo mwaka 2050 kupitia juhudi za kuongeza makazi yao huko Tsavo Magharibi kutoka kilomita 92 mraba hadi kilomita 3000 mraba. Kulingana na shirika la KWS, mradi huu pia utatoa nafasi za ajira 18,000 kwa wakazi, huku jamii ikihimizwa kuunga mkono uhifadhi wa faru, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Tsavo Magharibi huko Mtito.
Na shirika la wanyamapori nchini kupitia mpango wa Kenya Rhino Range Expansion wanatazamia kuongeza makazi ya faru katika Tsavo Magharibi kutoka kiwango cha sasa ambacho ni takribani kilomita 92 mraba hadi kilomita 3000 mraba katika eneo hili la Tsavo Magharibi, ambapo pia kuweza kuongeza idadi ya faru kutoka 2100 iliyoko sasa hadi 3900 ifikapo mwaka 2050. Na sasa tutapata fursa kusikia kauli kutoka kwa wawakilishi wa shirika hili.
So for this area currently, I think we are close to almost 70% of the candidates that we intend to do. Particularly for this exercise, what we are doing is trying to ensure that we have almost 100% of the rhinos within the Ngulia Rhino Sanctuary being individually identified and also tracked on almost a real-time basis. The purpose of this is because we want to pull down the fence, the rhino sanctuary fence, because we're expanding the rhino sanctuary from the current 92 square kilometers to slightly over 3,000 square kilometers. So these rhinos, by the end of the year, we want to see them freely roaming within the Tsavo West National Park. As the Kenya Rhino Range Expansion Program, there are two areas that have been identified. There's the Central Kenya area and also the Tsavo ecosystem. So these are the two areas that have been identified for this program. And basically, it's just to try and see that we can build the rhino numbers from what we have currently. We have about 2,100 rhinos countrywide, and most of them are in small populations within small sanctuaries. And because of the smallness of the sanctuaries, we are getting to have too many territorial fights. The animals are fighting, so we are almost reducing the rate at which we want to breed them. By opening up the sanctuaries to greater areas, we are giving them more room, more space to be able to breed more, so that we can have the rhino numbers back to where we want it to be.
We are supporting the Kenya Wildlife Service to achieve rhino conservation imperatives, particularly around expanding rhino range in Kenya. But it's much bigger than rhinos. It's about positive ecological outcomes as well as positive social outcomes. We're looking to drive employment and investment into local economies. And we are very proud to be part of this rhino intervention.
Prior to the Kenya Wildlife Service being established in 1999, there was lots of poaching. The poaching rate was quite high, not only in Kenya, but all parts of the world that had rhinos. That includes the southern parts of Africa, the Asian countries. So with the enforcement being put in place, we've managed to put that under control. With the establishment of the sanctuaries, we are able to Keep very close eye on the few individuals that we have of the rhinos in the country. We've improved the security, we've improved the monitoring, we've improved the disease control measures, and we've also taken care of other factors, including drought mitigation, just to ensure that we do not get further losses from unavoidable circumstances.
Naam, kama ulivyosikia, hizi ni baadhi tu ya mikakati ambazo shirika la KWS imeweza kuweka katika swala zima la kuhakikisha ama kuongeza idadi ya faru humu nchini ifikapo mwaka 2050. Lakini pia vile vile mpango huu unatarajiwa kutoa nafasi za ajira takriban 18,000 kwa Wakenya, lakini vile vile pia utakuwa unaongeza uchumi wa maeneo ya malisho kwa takribani dola milioni 45 katika eneo hili. Nikiripotia KTN kutoka Tsavo Magharibi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku za harakati dhidi ya ukatili.